Ehe. Tena imekuwa kama bahati, yani kwa sababu huu mguu ulikuwa ni wako. We mama, mimi nimepata taarifa. Yaani wewe ni mtu wa kuchukua neno hapa kulipeleka pale, kuokota neno kule kulipeleka pale. Imefikia hatua yani kukosa kwako heshima mpaka umeamua uingie kwenye dili za mzee Machupachupa. Hivi nyinyi mabinti wa siku hizi mnajiamini nini? Hivi mimi mzee wangu wote huu, umeona tukio langu lolote, umeona si jambo langu lolote nalifanya? Hivi wewe kweli ina haja gani mpaka ulifikisha kwa mke wangu?
Kwani mimi naongeaga umbea usiokuwa na faida? Mimi naongea umbea ambao ulikuwa na faida. Nimeongea hivyo na uhakika na nakuona unachokifanya ukijua.
Umbea wako una faida usio una faida, mimi unanihusu nini? Kwa hiyo sehemu zote za kufanya umbea, sehemu zote za kupeleka umbea umeona haitoshi, yani mpaka hatua sasa uanze kumfanyia umbea mpaka mzee Machupachupa. Haya, mimi ndoa yangu ikivunjika, mke wangu akiniacha, wewe unafaidika na nini?
Ah, hamna ninachofaidika, lakini umbea lazima. Kwa sababu wewe unachokifanya kweli una kweli, na sio kwamba nadanganya. Ninachokiongea ni kipo. Sijui umenielewa baba wewe. Na nani hapa mtaa huu ambao hajakujua wewe? Kila mtu anakujua kwamba wewe ni malaya. Kila mtu unapita naye, kila mtu unapita naye. Hivi wewe baba hujionei aibu kwa umri uliokuwa nao unawafuata watoto wadogo ambao huna hata rika nao? Eh? Haujisikia haya wewe?
Khadija, labda nikwambie wewe ni binti mdogo sana. Mimi mzee Machupa, kama taarifa zimesambaa mtaa mzima, mimi umalaya. Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kufanya umalaya. Labda nikwambie, yaani mimi mzee Machupa nimezaliwa kwa ajili ya kufanya umalaya. Sasa kama unaona umbea wako ukiupeleka nyumbani, labda utamfaidisha sana mke wangu, utanigombanisha na utanivunjia ndoa yangu. Sasa nikwambie, huu malaya huu unaosema mimi naufanya, sasa kunakoelekea ndoa yangu ikivunjika, basi ujue mzee Machupa nitapita na wewe.
Nenda bwana wewe.
Mimi napita na wewe. Sababu wewe ushaamua kuniharibia, nitapita na wewe.
Wewe malaya unaofanya
Mtoto mdogo wewe, unisumbui. Wewe unisumbui.
Malaya, malaya umezoea. Achana na mimi.
Umalaya wangu unakuhusu nini?
Nenda baba wewe. Umeshindwa la kufanya au?
Unakuhusu nini? Mtoto mdogo, acha kufanya kibiashara chako, kigenge chako kikue, maskini ya Mungu. Unaanza kuniletea mimi habari zangu za kuniharibia. Alafu wewe binti wewe.
Mimi nakuharibia, naenda kuongea ukweli.
Wewe. Wewe.
Uache umalaya sasa kufuata watoto 2000.
Tena hiyo mwanzo na mwisho.
Wewe unawafuata watoto wadogo inahusu. Hebu nenda zako.
Wananipenda Nalea mzee Machupa.
Usichanganye watu. Haya, nenda sasa huko.
Ndio maana wananipenda.
Nenda babu wewe nini?
Mtoto mdogo umbea.
Achana na mimi bwana, tusiharibiane biashara sasa hivi.
Mtoto mdogo unakuwa mbea mbea, mtoto mdogo kama wewe.
Achana na mimi babu.
Shenzi.
Wewe nini wewe?
Kenya wewe.
Acha kuharibiana watu usiku bwana wewe. Nenda zako.
Mtoto mdogo unakuwa mambo ya umbea umbea bwana.
Nenda bwana wewe. Watu tunaharibiana siku.